Kuna namna nyota ya Harmonize inazidi kung'ara siku hadi siku, lakini pia kuna namna umaarufu wa mwanamuziki huyu Harmonize unaongezeka na unakuwa mkubwa zaidi siku hadi siku, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo mwanamuziki huyu wa muziki wa Bongo Flava amejaliwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutafuta connections katika masuala mazima ya kutangaza kazi zake za kimuziki na katika masuala mazima ya kutangaza muziki wake katika nchi zile za nje ambazo hazielewi lugha ya Kiswahili na wala Kiswahili hakizungumzwi. So Harmonize ni moja kati ya wanamuziki wa hapa Tanzania ambao wanategemewa kuheshimisha muziki wetu na kufanya muziki wetu uwe international zaidi ya hii level ambao kwa sasa upo. So Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa namna moja ama nyingine wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutafuta wale watu ambao ana uhakika wataweza kupush muziki wake. Kuna video inasambaa katika mitandao ya kijamii. So Harmonize anaonekana katika video hiyo akiwa na mwanamke ambao amefahamika kwa jina la Spice Official. Mwanamuziki huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Jamaica na ni Queen of Dancehall. Watu kule wanamuita Queen of Dancehall kutokana na namna ambavyo ni fundi katika muziki wa dancehall, kutokana na jinsi ambavyo mwanamuziki huyu wanakubalika zaidi kutokana na hata shape lake, jinsi ambavyo ameumbika ni shape ambalo linawavutia zaidi watu wengi. So mwanamuziki huyu ameonekana akiwa na Harmonize wakiwa wana shoot video, na kutokana na hiyo video basi Harmonize ameshafanya collaborations na mwanamuziki huyu na wako location wana shoot video, na hiki ndo kitu ambacho Harmonize amejaliwa pia kwa nacho. Harmonize yuko nchini Marekani akiwa katika mambo ya kufanya show zake huko nchini USA, na huko juu kwa juu Harmonize amefanikiwa kushoot video na mwanamuziki huyu kutoka katika nchi ya Jamaica, na wote wawili ni wanamuziki ambao kwa pamoja wana ushawishi mkubwa zaidi katika jamii na ni wanamuziki ambao wamejaliwa kuwa na uwezo wa kuwakusanya mashabiki kutoka katika pande mbalimbali za dunia hii. So Harmonize ni namna fulani ambao Harmonize amejaliwa kutengeneza connections na wale wasanii wa nchi za nje zaidi ili kufanya muziki wake uwe international zaidi na uvuke boda na uwe na level zile ambazo zinakuwa zinakubalika katika level za kimataifa. So Harmonize amepata shavu kufanya collaborations na mwanadada huyu ambaye amekuwa pia ameshawahi kuwa nominated katika tuzo za Grammy, na mwanamuziki huyu of course ana ushawishi mkubwa na ni moja kati ya wanamuziki ambao wanakubalika zaidi na wanamuziki ambao akifanya show basi huwa wanajaza vile viwanja vikubwa vikubwa, na ni moja kati ya wanamuziki ambao wana ushawishi mkubwa zaidi na ni moja kati ya wanamuziki ambao wanakubalika zaidi katika muziki kwa ujumla. So nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha baada ya kuwa umesha subscribe bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikuhakikishie tu tutakuletea zile habari za burudani pindi ambapo zitakapotoka na zikiwa hot, sisi tunakusogezea. Kazi yetu sisi ni kukuhabarisha na kukuburudisha. Bongo News, the best media.